E bana, siku ya leo mrembo huyu kutokea nchini Afrika ya Kusini ambaye anafahamika kwa jina la auntmolly ni mfanya mazoezi kama ambavyo unaweza kutazama mwili wake. Kiukweli mwili wake umejengeka kimazoezi mazoezi, na wengi tulianza kumfahamu mara tu baada ya msanii Harmonize kuanza kuposti picha akiwa na mficha ficha, lakini baadaye wambea walivyofukunyuku wakamtambua na kufahamu kuwa okay, kumbe huyu ambaye Harmonize anamficha ficha ni huyu auntmolly, na baadaye ndipo ambapo tukaona sura yake, na sura yake aliposti mwenyewe kwenye Insta story yake. Hii ni mara baada ya watu kugundua akaunti ambayo anatumia ya Instagram, na wengi walikuwa wanataka uthibitisho wa kuona picha akiwa na Harmonize, na siku zilivyoenda wakaposti video akiwa wote pamoja akiwa wanaimba, na wengi wakasema kuwa okay, Harmonize sasa hayupo single tena, yupo kwenye mahusiano na huyu mrembo. Na kiukweli unajua msanii Harmonize akiwa kwenye mahusiano kiukweli mwamba huwaga afichi. Mwamba mimi naweza nikasema akipenda huwa amependa kweli, japo mahusiano yake kwa bahati mbaya huwaga ni ya muda mfupi, huwaga ya dumu na vitu kama hivyo. Sasa wengi baada ya kufahamu kuwa huyu auntmolly ndiye mpenzi mpya wa Harmonize, japo Harmonize mwenyewe hakuweka wazi, lakini pia hata huyu mrembo naye hakuweka wazi kuwa yupo kwenye mahusiano na Harmonize. Unajua kuna baadhi ya vitu waga vikifanywa, unajua unaweza ukatafsiri ama ukaweka tafsiri yako kwenye hicho kitu. So watu walitafsiri vile kuwa Harmonize yuko kwenye mahusiano na auntmolly kufuatia zile picha ama videos ambazo wamekuwa wakipost. Unajua bana, mtu kama ni mpenzi wako unaweza ukajiachia ukamshika hapa ukamshika kule na vitu kama hivyo. Ndivyo ambavyo ilitokea kwa Harmonize, na wengi wakasema okay, sasa Konde Boy ameachana na Kajala na amekuwa kwenye mahusiano na huyu mrembo kwa sababu ya ni mtu wa gym gym. Unajua bwana Harmonize, naweza nikasema moja kitu ambacho kilifanya fall kwa Kajala kwa sababu alikuwa ni mtu wa gym gym. Na huyu auntmolly naye ni mtu wa gym gym. So inawezekana ikawa ni sababu pia ya kuwa kwenye mahusiano naye. Sasa siku kadhaa zilizopita mrembo huyu auntmolly aliingia Instagram na akajibu maswali ya mashabiki zake, na moja ya swali ambayo aliulizwa ni kuhusiana kama kweli yupo kwenye mahusiano na Harmonize. Mrembo huyu kiukweli alikataa katu katu na akasema Harmonize ni mjomba wake. Sasa hata mimi kiukweli sikujua ujomba huo unatokea wapi, lakini mrembo huyu alisema kuwa Harmonize ni mjomba wake, na mara kadhaa alipoulizwa hivyo alikuwa bado anashikilia msimamo wake, lakini pia hata siku ya leo shabiki tena alimuuliza upo kwenye mahusiano na Harmonize, akasema no, he is my uncle. Yani bado ameweka msimamo wake kuwa Harmonize si mpenzi wake, bali Harmonize ni mjomba wake. Japo hatujasikia pia upande wa pili Harmonize akisema lolote kuhusiana na kama kweli yupo kwenye mahusiano na huyu mrembo, though yeye anasema anamkataa Harmonize wazi wazi. Lakini pia mrembo huyu nikwambie tu yupo nchini Tanzania. Siku ya juzi kulifanyika kwa mashindano ya ngumi PM Bet ngumi kitaa, na alikuwepo pia kushuhudia namna ambavyo ngumi zinapigwa pale kwenye viwanja ama kwenye ulingo ambao mashindano hayo yalikuwa yanafanyika kwenye viwanja vya Don Bosco, naye alikuwa pale kushuhudia namna ambavyo PM Bet ngumi kitaa ama wapambanaji wale ambao walikuwa wanapambana wanapigaje ngumi, naelewa vizuri. So yuko Tanzania. So I don't know kama kweli Harmonize ni anko yake, japo kwa wale ambao wamesoma Cuba wanasema hapana, hakuna wanko wa hivyo. Harmonize bana, Harmonize tunamfahamu vizuri, unaelewa. Lakini pia kwa namna ambavyo picha zile unavyoziposti na nini, hakuna kitu ambacho kinaonyesha kuwa wawili hawa ni mtu na mjomba wake, unaelewa. So Harmonize bado hajaweka official though. Siku mbili hizi tena nimeona kama Harmonize anaanza kama anataka kama kudondokea upande wa Sanchworld, kwa sababu juzi kati alifanya performance kule Tegeta Butterfly na alimtaja Sanchworld kuwa na Sanchworld. Nadhani wengi tunamfahamu huyu mrembo kumradhi, ambaye kiukweli kuna kipindi fulani alitikisa na nini, lakini baadaye akarudi kwenye dini. Alivyorudi kwenye dini akawa anavaa nguo za stara, lakini baadaye akarudi tena upande huu wa pili na kuanza kuvaa zile nguo zake ambazo alikuwa anazivaga zamani. So Harmonize wakati ana perform siku ile akasema yupo tayari kuubeba msalaba wa mrembo huyu. Sasa hapa huyu Harmonize anatuchanganya, yupo kwa auntmolly ama auntmolly kweli ni mjomba wake ama yupo kwa Sanchworld? Yani Harmonize anatuchanganya kiukweli. Lakini kubwa zaidi ni kwamba auntmolly amemkataa kwa mara nyingine tena kuwa Harmonize sio mpenzi wake. Embu wewe kwa namna ambavyo unaona scenario hii, unadhani kuna mahusiano kweli kati ya Harmonize na auntmolly? Lakini pia unadhani pia ni kweli auntmolly ni mjomba wa Harmonize? Harmonize ni mjomba wake nikimaanisha hivyo?
Hii ni PMTV2, mimi ndio Nicky Tozi. Nikukumbusha tu kusubscribe hapo chini ili wa kwanza kupata stori zote ambazo tutakusogezea karibu. Mpaka baadaye, bye bye.